Iqra FM.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 3 tumekuwa na dua maalum hapa katika viwanja hivi vya Grand Hall kama mlivyoshuhudia. Dua hii lengo lake ilikuwa ni kumwombea mzee wetu, kiongozi wetu, rais mstaafu wa awamu ya pili, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye alifariki tarehe 29 na kuzikwa tarehe 2. Leo na sisi wana Mwanza kwa ujumla wetu, Mwanza imejitokeza hapa Grand Hall kama mlivyoona, watu waliofurika wake kwa waume kwa lengo la kumwombea dua mzee huyu. Na kwa nini tumuombee dua? Kwanza, mzee huyu ni mtu Mwenyezi Mungu alimjalia kupata baraka ya kuwa kiongozi. Amekuwa kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini amekuwa kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akampa riziki ya umri, akampa baraka ya umri, akaishi baada ya kumaliza utawala wake na kuwa amestaafu, akaishi kwa miaka takriban 28 mpaka 29. Maana baada yake yeye rais aliyomfuata Mzee Mkapa akamshuhudia mwanzo mpaka mwisho. Rais aliyefuata Mzee Mkapa Bwana Kikwete, Mzee Kikwete akamshuhudia mwanzo mpaka mwisho miaka yake 10. Akaja Magufuli miaka 6 akashiriki kamuona, lakini Mama Samia kamaliza naye kwa miaka yake mitatu ya Mama Samia. Kwa hiyo unaona ni mtu aliyopata baraka kubwa. Na hii kwa sisi wana Mwanza tunayo mengi ya kujivunia. Mojawapo ni mtu ambaye amefanya makubwa katika ukanda wetu wa Ziwa. Mbali ya kuwa kama tulivyosema ni mtu aliyeasisi Radio Iqra FM ambayo ndio radio pekee ya Waislamu katika kanda ya Ziwa. Na sidhani kama iko nyingine mpaka sasa, bado ni radio hiyo ndio radio ya Waislamu. Mtu aliyesababisha kuchangisha fedha, tutawataja na kuwakumbuka Sheikh Isa Uthman Isa ambaye tulimfuata kumlilia imamu mkuu wa msikiti wa Maamuri, ambaye sasa pia ni mjumbe wa Baraza la Ulama na mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, akatuunganisha kwa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akatupokea kama wanaye, kama wajukuu zake, akatusimamia. Mzee Mwinyi akaja hapa tukafanya harambee. Mkuu wa mkoa alikuwa Mzee Abbas Kandoro, tukafanya harambee kubwa pale BOT, ikawahudhurisha watu wengi. Na hapa nitumie nafasi hii kumshukuru Mzee Christopher Mwita Gachuma, yeye ndo alimsaidia Mzee Mwinyi, yani walikuwa wanachangisha wote, kaweza kupata kitu kinaitwa Radio Iqra. Mpaka leo inaendelea kusaidia umma, inasaidia jamii, inasaidia dini. Lakini ya pili, yeye ndo ametuwekea jiwe kwenye kituo chetu kinaitwa Ribatul Ulum, ambaye kazi yake ni kuwafunda walimu wa madrasa ili kupata itikadi sahihi ya dini ya Kiislamu. Mzee Mwinyi. Lakini kama hilo halitoshi, Mzee Mwinyi amekuja Mwanza katika awamu mbalimbali akisimamia hata mashindano ya Qur'an. Baada ya kustaafu kwake, lakini amekuja Mwanza akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa yote hayo ukiachana nayo, Mzee Mwinyi historia yake inajieleza, inauzika na thamani yake huwezi kuipima kwa thamani ya kitu chochote. Na siku zote mimi nimewambia watu, Mzee Mwinyi ataendelea kuandikwa kwa wino wa dhahabu kwa sababu ya mambo makubwa aliyofanya. Nyote ni mashahidi, mnajua Mzee Mwinyi ndio ameifungua nchi hii. Ni baba wa fikra za mabadiliko. Yeye ndio ameleta mabadiliko hata ya vyama vingi vya siasa, ni yeye. Lakini mabadiliko ya kiuchumi katika nchi hii ni yeye. Hata siku moja alikuwa anawachekesha watu kwamba yeye alifungua milango, alitoa ruhusa, na anasema ukifungua milango na madirisha wanaingia mbu, wanaingia nge, wanaingia wadudu wazuri. Kwa hiyo alifanya hivyo, lakini kwa nia njema. Hali ilikwisha kuwa mbaya katika nchi hii. Kwa hiyo mzee huyu tutamkumbuka kwa mengi. Lakini hata kwenye dini yetu, mimi nakumbuka taasisi za Kiislamu ilikuwa hakuna. Ni Mzee Mwinyi mchango wake ndio umesababisha uwepo wa taasisi zingine mbali ya haya mabaraza makubwa. Kwa hiyo utaona Mzee Mwinyi ni baba wa mabadiliko, anatakiwa aheshimiwe kwa hilo kwamba ni mtu ameleta mabadiliko makubwa. Lakini hata maendeleo katika nchi, watu walifikia mahala katika nchi wanavaa matairi ya gari. Watu walifikia mahala wanavaa nguo zile za kuchora, za kuchovya. Inachukuliwa ka Marekani, ile shuka lile linachovya kwenye rangi ndio watu wanavaa. Watu walifika mahala sabuni hawana, watu walifika mahala mafuta hakuna. Mzee Mwinyi akafungua milango, alipata wasaidizi wazuri, mawaziri wakuu aliwateua, waliweza kumsaidia sana. Sasa huwezi kumueleza Mzee Mwinyi kwa dakika 2 3 au saa moja masaa mawili, ni mtu amefanya makubwa sana. Kwa hiyo leo Jumuiya ya Kueneza Qur'an na Sunna Tanzania JUKUSUTA, lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tuliona sisi hatuna cha kumlipa. Sisi katika Uislamu tunafundishwa yeyote anakuleteeni jambo jema mlipeni.
Kama hamna cha kumlipa, muombeeni Mungu, muombeeni dua. Kwa tuliona sisi cha kumlipa Mzee Mwinyi hatuna isipokuwa tumuombee dua. Na haya tukiyafanya leo kwa sababu amefariki, la, tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda wote kumwombea Mungu, Mungu ampe afya. Hata alipokuwa anaugua, sisi tumefanya visimamo vya usiku kumwombea Mungu ampe afya njema. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli tumeguswa wana Mwanza, na niseme kwa niaba ya Waislamu mkoa wa Mwanza, lakini kwa kuwa mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, niseme kwa niaba ya madhehebu zetu zote, Watanzania sote tumeguswa na msiba huu. Nitumie nafasi hii kumpa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kumwombea Mungu, Mungu ampe subira, kwa sababu naamini sote tumefiwa, lakini amefiwa zaidi, ile ni ngao ya nchi. Lakini ipe pole familia yake ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Niwape pole mama zangu wakeze wawili wale, lakini ndugu zangu watoto wake wote wale tuwape pole na tuwaombee subira. Lakini waombee Watanzania wote tuwe na subira kwenye kipindi hichi ambacho rais wetu ametangaza hizi siku 7 za maombolezo. Lakini sisi kama Watanzania tunataka tumwenzi Mzee Mwinyi kwa kuyaishi yale aliyoishi nayo. Mfano jambo la subira, uvumilivu, kustahamili. Amekuwa ni darasa, ni kisima cha kujifunzia uongozi. Mzee Mwinyi amefika mahala kuwajibika kwa makosa yaliyofanywa na watu wa chini yake, lakini haikumuondolea sifa ya kuwa rais baadaye. Mzee Mwinyi amefikia mahala kutukanwa, lakini hakusikika hata siku moja amejibu matusi aliyokuwa akishambuliwa. Mzee Mwinyi kafikia mahala kuchorwa, lakini hakufika mahala akawatuma watu na wenyewe wachore au wamdhuru aliyemchora. Utaona tunajifunza mambo mengi kwa Mzee Mwinyi. Kwa sote kwa pamoja tuendelea kusema Watanzania, amkeni sasa. Wazee wetu ambao ni rais ametumia msamiati mzuri tumeupenda. Kifo cha Mzee Mwinyi ni kama vile maktaba imeungua, ni kama vile tumechoma maktaba. Tunapata wapi zile fikra zake? Tunapataje mawaidha yake? Wewe binadamu, wewe ni historia, wewe ni hadithi. Ujitahidi kuwa kufanya matendo mema ili baadaye ili uwe hadithi njema, watu waje kuhadithia wakusimulie. Sasa utaona haya maneno huwezi kuyapata kwa mtu mwingine ila kwa mtu kama Mzee Mwinyi. Na mtu kama Mzee Mwinyi hatuwezi kumpata mwingine, huyu ndio kishatangulia. Tumuombee Mungu, lakini Mungu ni mwenye shani na utukufu, atupe watu watakayeweza kukava nafasi yake. Lakini sidhani, kwa sababu tumeondokewa, tumefiwa na hikma zake, busara zake zilikuwa za hali ya juu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo, lakini amrehemu maiti wetu, amsamee madhambi yake na mahala alipokosea, na amweke mahala peponi. Lakini na Watanzania wote Mungu atupe subira na atupe malipo ya msiba huu ambao umetupata.
Iqra FM.